Ukitaka kuvua nguo, wanaume wenzangu na dada zetu, akina mama, mama zetu, Mtume ametufundisha kinga iliyopo kati ya watoto wa sheitan na mwanadamu. Unapovua nguo sema bismillah, bismillah. Usiposema bismillahi anakutachi kama smartphone, kama Samsung A17, anakuwa anakuchat namna chwa chwa chwa, anaingiza kadi hapa, anaweza akachezea WhatsApp hapa, kati YouTube, akabonyeza kwenye Instagram. Umevua nguo bila kusema, mmeniambia, mmenielewa? Na ndio maana sometime unavua nguo unajisikia kama kuna pahala umeshikwa, unawashawashwa, ujue kakupiga vidole jamaa. Mmenielewa? Lakini ukitaka kuvua nguo unasemaje? Na kuulizeni swali, nani yuko tayari kupigwa vidole? Nauliza mpaka kule nyuma, nani yuko tayari kupigwa vidole? Kwa hiyo ukitaka kuvua nguo unasemaje? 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 Bismillah. Na wallahi Mtume kama ukusema hivyo, haki ya Mungu anakutachi. Na ndio siku nyingine unaweza kujikuta unajikuna sehemu, basi ujue ameshakutachi huyo, kaingiza line, labda ndio anapokea message hapo, kuna WhatsApp imeingia hapo. Wanaume wenzangu, mmenielewa? Wanaume, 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 mmenielewa? Haya, na akina mama wataipata kupitia darsa. Wallahi tunachezewa sana miili yetu. Chukua mfano, umevua nguo, upo naked, uchi, na hujasema bismillah. What is the next? Akupiga vidole. Wewe amini haya, wewe nenda kajaribu leo, utakapokuwa unavua bila nguo bismillah, usije ukacheza rusaganya yeye. Usije ukapiga kelele. Unaweza kujikuta unajikuna tu pahala, ujue jamaa kapiga kucha na alafu na wanakucha ndefu zile. So unaweza kusikia kama inawashawasha, utadhani kama umepigwa nini, kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Bismillah. Ukitaka kuvua nguo unasemaje? Unasemaje? Nyie mnaona kama utani. Nasema ukitaka kuvua nguo unasemaje? Unasemaje? Na ukitaka kula unasemaje? Bismillah. Usiposema wallahi unakula naye. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na masahaba, kuna jamaa alikuwa anakula tende. Baada ya muda wakamwona Mtume anacheka mpaka anaegemea namna hii. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi? Akamwambia, huyu jamaa alikuwa anakula. Wakati anakula hajasema bismillah. Sasa amekumbuka kusema bismillah awwala wa akhira. Yani hapa shetani anatapika mpaka anacheua. Kile chakula kinamtoka. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Na kina baba vile vile, wakati wa tendo la ndoa na mkeo, kama hujasema mwanangu, mnapiga gym pamoja. Chukua hiyo.